Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Collins na Mungu akubariki sana mahali popote ulipo unaponitazama katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu amekuwa mwaminifu na tangia tarehe 1 mwezi uliopita amekuwa pamoja nawe, na sasa imefika masaa Bwana ametuwezesha na ametusaidia hata tukafika katika mwezi huu wa pili. Niko hapa kukuombea na kutangaza kwamba mwezi huu wa pili naomba kibali isiyokuwa ya kawaida ikapate kwa juu ya maisha yako. Naomba Mungu wa mbinguni akapate kukupigania, akapate kukutetea. Mahali popote mpendwa ulipofeli, uliposhindwa mwezi uliopita, ninaomba mwezi huu Bwana Yesu akupatie breakthrough. Naomba mwezi huu Bwana Yesu akufungulie milango. Naomba mwezi huu akukutanishe na mtu ambaye atakuwa wa baraka katika maisha yako. Naomba mwezi huu upate kibali mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Situations zinaweza zikawa labda zilikuwa ngumu sana, hali inaweza ikawa labda ilikuja ikakutatiza sana, lakini leo nimekuja na ujumbe mpya. Leo nimekuletea habari njema my sister, nimekuletea habari njema my brother, nimekuletea habari njema mamangu. Ujue ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anaweza akakuondolea hizo hali zote, anaweza akaondoa hiyo vita unayopitia na akakupatia jina jipya. Nimeona katika maandiko amebadilisha historia ya wengi. Nimeona katika maandiko amechange lives of so many people, ameinua wengi, amewatenda mema. Hata wewe asubuhi ya leo nimekuja kwako, ni asubuhi, ni ya jioni, ni mchana, it depends on where you are. Nimekuja nikuambie yuko Mungu mbinguni ambaye anaweza akakupigania, anaweza akakuinua, anaweza akakutetea, anaweza akaondoa kila kisirani iliyotegwa ni maadui mbele yako. Inaweza ikakuwa leo kuna kisirani walikutegea, inaweza ikakuwa leo kuna vita waliandaa mbele yako. Biblia inasema hivi kwenye kitabu ile cha Zaburi 64 and verse number ngapi, mstari ule wa 5, ya kwamba walijifanya hodari katika kutunga maovu. Yeyote aliyejifanya hodari atunge maovu kinyume na maisha yako, Bwana awapige na radi yake katika jina la Yesu Kristo. Walikaa katika siri wakakupangia mabaya, hayatakupata, maana utalindwa na Bwana Yesu Kristo, utalindwa na mkono wa Bwana, utalindwa kwa uwezo wa Bwana. Nami niko hapa kukutangazia that the Lord is going to give you, make a way katika jina la Yesu. Siku ya leo pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Usilie tena, you are a winner, you are not a loser, you are a winner. God is going to make you win in Jesus' mighty name. I, Apostle Collins Oketch.